Hata vitu vilivyomfanya Ayubu arudi katika nafasi aliyokuwa nayo, Mungu alitumia connection zake. Mungu alitumia watu, sio kwamba baraka zilitoka mbinguni bro. Alitumia connection ya watu. Yaani miongoni mwa marafiki ambao alikuwa nao, kuna rafiki ambaye alikuwa naye karibu sana. Kabla ya uharibifu haujafika, Mungu akamwondoa huyu rafiki karibu yake. Yawezekana akamsafirisha, yawezekana akampeleka mbali ili asiwe na mawasiliano na Ayubu. Kwa muda wote wa mateso ya Ayubu hakuwa na mawasiliano na huyu mtu. Siku Mungu anataka kumbariki, akamwambia huyu mtu sasa mpigie Ayubu simu. Ndio akampigia Ayubu simu.
Amen.
Bro, vipi? Wewe ni nani? Mimi ulinisaidiaga mwaka fulani bro, yaani sasa hivi niko Marekani. Alafu leo jana usiku nikawa nakumbuka nikasema, hivi bro yuko wapi? Aisee dogo, yaani mambo sio mazuri kabisa. Ndio hivyo mambo yana sio mazuri. Bro, na yaani sasa hivi akaunti yako sinapokea? Ndio inapokea. Kuja kuangalia kwenye akaunti hivi milioni 100.
Amen.
Haleluya. Na itakuwa mtu wa Mungu.
Amen.
Milioni 100. Milioni 100 imetoka wapi? Kuna mtu ambaye Mungu aliona wakati unajua Mungu ni Mungu wa maplani. Wakati anamwambia shetani wewe fanya, alikuwa tayari kashajua atafanya kwa muda huu, lakini na mimi nitafanya kwa muda huu. Nitafanya kwa nani? Na yeye akatengeneza plani yake. Yaani wakati shetani anatengeneza plani ya kumharibu, Mungu anatengeneza plani ya kumtengeneza pia.
Amen. Amen.
Haleluya.
Amen.
Kwa shetani akajua kwamba huyu mtu ndo nimemaliza. Mungu akasema dogo, tulia. Si mmoja tu. Ni nini? Wapi? Mbona sikukumbuki? Ngoja una bando. Alisema hana bando. Mbona fikiria Ayubu alikuwa na 500 hapo zamani. Alikuwa hana.
Hata simu alikuwa.
Ngoja basi nakuwekea kuangalia message inayoingia kwenye simu. Yaani kuna message ambayo Mungu akifanya kwa ajili yako, unaanza kujikuta message inayoingia unaanza kusema hizi ni sifuri. Ni zile ambazo Voda huwa wanaongeza ongeza au ndo yenyewe.
Ongeza.
Mbona ni kama sielewi? Priska, njoo kwanza usome na wewe. Hii ni shilingi ngapi? Siku moja mke wangu akatumia hela, akatumiwa hela na mtu. Hapo akaniambia, hivi ni shilingi ngapi? Njoo kwanza hapa. Hivi ni shilingi ngapi? Nikamwambia si 1,500,000. Hii si 15,000 eh. Nikamwambia 15,000 eh. Hiyo ni 1,500,000.
Hallelujah.
Haleluya. Kwa wakati